Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Carry Mastory.
Kalima.
Baada ya kusikia kwamba vuguvugu la Sara pamoja na Harmonize kuiva, akaamua weke neno.
Naye amebidi atie neno.
Sasa Carry Mastory ameenda mbali zaidi na kufanya utafiti. Unajua hawa mbea hawa wanaletaga utafiti wenye vithibitisho.
Yaani wenyewe hawataki kusikia wameachana, wameachanaje? Sasa kama wameachana, mbona hatuoni kama wameachana? Basi unatumia njia gani kuamini kama kweli wameachana? Kwa hiyo anabidi aingie chimbo, atafanye utafiti wake mwenyewe, akishathibitisha kwamba hawa watu hawako wote, anakuja anawaletea sasa kwamba isee bana, ni kweli nimethibitisha Harmonize na Sara hawapo wote tena, wameachana. Kwa hapo nakuwa ameweza kuwathibitishia wananchi na mtakuwa mmepata ujumbe.
Hivi hivi nakumbuka juzi aliweza kusema kwamba jamani, nani ambaye hajui Harmonize anatoka na Kajala?
Nani ajui kama umeshaachana na Sara? Nani ajui kama na vipi kuhusiana na wale mapacha, wale watoto wako, si ni mambo mengi sana. Kwa hiyo maana yake hii kitu kipo na kuna watu ambao wanafahamu A to Z kwamba Harmonize na Sara hawapo wote.
Sasa Carry Mastory kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameenda kwenye akaunti ya Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara, alafu akasearch pale jina la Sara.
Okay.
Akasearch pale jina kwa watu ambao kawafollow.
Jina la Sara. Je, Sara yupo?
Lakini unaambiwa majibu ambayo yametoka pale ni no user found.
The user not founder. Ya kwamba mtumiaji hayupo.
Not founder. Unaposema founder, ngoja nikwambie, unajua
Unajua huwa napenda sana kuongea hivyo, na kuna mtangazaji wa Wasafi anaitwa Jamal April. Huwa anapenda yani kama ni founder si founder. Sasa ndio maana na mimi napenda zile swaga kama hizo yani.
Unaposema founder maana yake simeshatoka huko ndugu yangu.
Yani najua lakini matamshi tunajua kila mtu ana matamshi yake. Usinilazimishe niongee kama unavyoongea wewe. Hiyo ni matamshi ya mtu.
Sasa kitu ambacho kwa kweli kimetokea ni kwamba Carry Mastory baada ya kwenda kwenye akaunti ya Instagram ya Harmonize Konde Boy akakuta pale kwamba Sara hayupo.
Kwa manake yani kashapigwa pini kwa Sara, Harmonize naye anaweza hayupo.
Kashapigwa pini.
Kwa hiyo manake na watu tunaamini kwamba mtu akisha mblock hivi mwenzie, basi kuna kitu kimetokea, kwa sababu tunaanza kuona kwa Esma na Msizwa haya mambo yalitokea, watu wakasema wameachana. Baadaye nani Esma kaja akasema kwamba hivi tunaamua tu kubadilisha system ya maisha, sio kwamba kila kitu tuwe tunafanyeje, tuwe mnakiona mtandaoni na mimi si nakiona kitu cha Msizwa, mimi hao wanaona vitu vyangu. Tumeamua tu kufanya tu vile, lakini sio kwamba tumeachana, tupo wote.
Lakini huo ndio ulikuwa mwanzo wa matatizo.
Ulikuwa ndo mwanzo matatizo. Yaani mtu kisha ukiona tu vitu kama vinaweza kutokea vitu vya hivyo, basi ujue kuna kitu kibaya kinataka kuendelea kati yao.
Sasa Kwa nini wajiunfollow?
Umeona? Kwa nini wajiunfollow?
Mtu Esma anaposti vitenge tu.
Mtu alafu kwani kuna kitu gani ambacho kwa hataki kuona vitenge? Umeona? Na kwa unaweza kuwaza kuenda kuna kitu hapa ambacho kinaendelea.
Sasa Carry Mastory baada ya kupata hii ujumbe akaja akasema kwamba no result found. No result found. Akacheka kweli kweli. Alafu akasema kwamba kimeumana huku jamani. Harmonize kaanza kufichua mambo taratibu.
Kwamba Harmonize sio wa kawaida.
Kaanza kufichua mambo Ila Makonda amekuwa na stori za uongo kama za Diamond yani.
Taratibu.
Ile mimba uliotangaza kwenye show iko wapi mzee baba?
Mambo mazito sana. Unajua hii show hiyo mimba itangaza akiwa Dodoma. Akasema kwamba na sisi nashukuru sana mke wangu Sara ni mjamzito.
Yaani mke wangu anaitwa ambaye ana mtoto tumboni, ana mtoto wangu.
Anamtukana.
Lakini Wolper anasema eti ni sponsor.
Hicho kitu Harmonize akawa anaumia sana. Sasa Carry Mastory anamuuliza ile mimba uliotangaza kwenye show iko wapi?
Hivi kweli hivyo watu wanajifikiria kile mimba unajua iko wapi?
Kuna watu wasema walikuwa wanaenda kwa Sara, baada ya Harmonize kusema vile, wakaenda pale wanaanza kuuliza mbona mimba tuioni? Wengine wanaanza kusema hivyo, wanajijibu wengine, hamna, imekimbilia kwenye matiti, mimba iko juu. Si unaona, kunajua kuna wanawake mwingine anaweza kabeba mimba isionekane, tumbo lime, alafu matiti ndio yakajaa. Kwa hiyo wanawake wataalamu Kawaida kabisa.
Kuna mimba za hivyo?
Yaani kwamba titi ndio linakuwa linabeba mimba.
Titi ndio lina, yani titi sio linabeba mimba. Yani unakuwa na mimba alafu kiashiria chake matiti yanajaa.
Kiashiria chake. Okay.
Unaona? Sasa ile mimba inakuwa manake ni changa.
Wanasema ni mimba migongoni.
Mimba changa Mgongoni tena si manake umelogwa sasa imepelekwa mgongoni.
Ya mgongoni.
Na kwa sababu shikaji tena hapo. Ya, mimba mshana mtu anabeba mimba mgongoni jamaa yangu. Mimba mgongoni.
Zipo mimba za hivyo nasikiaga kwamba
Yani kwamba labda anatumia dawa mimba anaificha mgongoni.
Hata wewe mbona umeshasema eti mimba ukibeba mgongoni umerogwa.
Lakini Inakuwa si umetumia dawa. Sasa mwanamke umeificha mgongoni wewe.
Hamna, mbona mimi kabisa yupo mtu ambaye mimba yake, mimba zote Yani aga zipo mgongoni.
Muhusika. Anabebea mgongoni. Ba, hatari sana. Hiyo ndio ya kwanza exclusive interview. Nikisikia mimba inabebwa mgongoni. Mtoto anabebwa mgongoni au mimba? Ila mwana unataka kunifunga kamba live wewe.
Sasa Karima Story baada ya kuandika hivi, comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa sawa kwamba huyu mzee Small ni muongo sana. Mpaka huko kwao Tandahimba wanamjua kwa uongo ni mwanzo mwisho. Aliwafunga kamba ya redio. Huyu mwingine anasema kwamba alienda lini dada huko Tandahimba? Akasema kwamba ujue huyu kaka ana mauzi sana, we hujui tu. Kwa sababu kwamba mzee Small si yule mwanamke ndo kamweka mjini, sasa hivi tutamsahau huyu mzee Small.
Kwamba Sara ndo kamweka mjini. Jamani.
Ila hiyo
Inaongeaga sana, kila mtu anaiongea sana.
Karima Story mwenyewe alishawahi kufanya interview akasema kabisa kwamba Sara ndo aliyemsababisha mpaka nanili Harmonize akatoka WCB.
Harmonize akajitoa kule kwa sababu kianzio kilikuwepo. Kwamba unawaza nini?
Pesa
Unawaza ni kianzio kipo, tutafanya chochote tunachotaka.
Kwa sababu naambiwa kwamba sawa, Harmonize pale WCB alikuwaga mpaka anaenda kurekodi video yake kabla hata budget ya kampuni
Ya haijatoka kwa sababu ya pesa ya mwanamke.
ya Sara. Yaani kwamba unajua tena hapa wanafuata ratiba.
Kwamba itakuwa
Mtu ameshamaliza ngoma kurekodi audio, unasubiria ratiba yako ije ifuate ya nini?
Ya video.
Lakini yeye Harmonize unakuta tayari video mpaka video anayo.
Kwa maana kumlipa pesa.
Kwa hiyo kampuni inakuja tu kumlipa gharama ambayo itatumia, lakini tayari ameshatengeneza.
Ameshatengeneza kitu chake. Kwa maana yake pesa ilikuwepo.
Pesa ilikuwepo.
Kwa maana ndo maana hiyo kama Sara kwa atakuwa ameondoka, msemo wa watu itafikia point atachalala. Itaonekana hana nyimbo, hana lakini
Kuchalala mwanangu kupo. Kama kutoka Muhimili.
Maisha ni hatua. Si hatutaki kuombea jamaa tena arudi, hapana. Na aweza akachalala. Kwa sababu unajua ameshatengeneza, kuna ana washikaji sasa hivi, ana ma connection, ana ile nini ile ambao wako wote na wakina Scales nani wanaweza kumchukua hata kama hata kule. Mimi ni Nigeria, narudi kule nakaa huku mimi. Wakina Ibra mtatafuta pa kwenda. Mimi ni kampuni imeyumba.
Umeingia sawa kwamba itakuwa mzee Small huko alipo analia tu, maana sponsor ameshaondoka tayari. Kwa sababu kwamba ukute hata ndoa ilikuwa ni kiki, labda watu walikuwa hawajamstukia ili aonekane ni tofauti na Mondi. Mwingine sawa kwamba huyu Korosho ni muongo jamani. Kwa sababu kwamba haki Karima Story akija kuzaa utamzaa dai, ukija kuzaa utamzaa dai. Kwa sababu kwamba we tulia, achana na Diamond Platnumz, tubaki na makonde wako, kwamba tubaki na makonde wako. Umegundua tayari kuwa Harmonize akili zake ni za nne sijui. Amesema kwamba ndio ajifunze, sio kushabikia mijitu ambayo hata kama unalipwa kataa. Harmonize sasa hivi kwamba Harmonize sasa hivi lina mawazo, pesa halina, kila akipanga jambo halitimii. Anasema kwamba na mahali alipo sasa hivi haoni faida, ajikuta anakumbuka nyumbani kwao WCB Wasafi. Akili nywele bwana. Sasa Harmonize alijua nywele za makalioni akaziacha. Sasa hivi anasema kwamba anajuta kutoka WCB na kushindana nao. Ni kazi sana. Anasema ni mpaka waifu wale walimu wa muziki na pesa zao. Wana gani? Kwamba ni mpaka
Wafi.
Wale walimu wa pesa, walimu wa muziki na pesa zao. Sijui ana maana gani, lakini ujumbe wake ni mrefu, lakini kwa kweli maana haionekani.
Umechanganya changanya.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.